Ni mechi ya marudiano kwa siku ya leo upande wa CAF Champions League katika hatua ya awali. Kila mtu amekuwa na machungu kwake. Young Africans anahitaji kushinda na kuendeleza ubabe katika kombe la Afrika, nikizungumzia CAF Champions League, ligi ya mabingwa, ambapo kwa siku ya leo tutaweza kushuhudia baadhi ya mechi ambazo zitacheza katika madimba yao. Leo ni tarehe 24 ya mwezi wa 8 mwaka 2024. Of course niko hapa kukupa full package nzima story, lakini pia kikosi ambacho kitapanda kwa siku ya leo, na ni jambo ambalo jema kwangu nikasema kwamba nikwambie kwamba kupitia hapa Rich Media ni sehemu pekee ya kupata habari za ukweli na uhakika takriban 100% popote ulipo duniani. Nikasema kwamba nikutajie kikosi ambacho kitacheza kwa siku ya leo. Ni kikosi ambacho kocha Miguel Gamondi ameweza kukipanga ili kumletea matokeo ambayo ataendeleza ubabe wake katika Afrika ya sasa, na mipango na thabiti kabisa kwa klabu ya Yanga ni kuweza kuchukua kombe la Afrika, kombe la CAF Champions League, ligi ya mabingwa msimu 2024 2025. Of course kila mtu amekuwa na matamanio yake kuweza kufanya vizuri hususa katika mechi hizi za kimataifa. Tufahamu kabisa ubora wa timu zetu zimekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Kile ambacho amekifanya basi kina deserve kuona kabisa Young Africans huenda akaja kuchukua kombe la Afrika, kwa sababu sajili ambazo wameweza kuzisajili ni sajili ambazo za pesa nyingi kweli kweli, lakini pia wachezaji wako katika ubora wake na kila mtu amekuwa wako be punctured. Tunafahamu kabisa Young Africans dirisha kubwa la usajili wameweza kusajili Zimbabwe, wameweza kusajili Zambia, lakini pia wameweza kusajili Congo. So kwa namna ya hapo wameweza kutamatisha, lakini pia na wameweza kusajili nyumbani kwao hapa Tanzania, timu ambayo imezaliwa mwaka 1935. Hapa si nyingi bana, naizungumzia Young Africans. E bana, mechi ya leo ni mechi ya kukatana na shoka, mechi ya kisasi kwa Vital'O kwa alichofanyiwa na Young Africans katika dimba la Azam Complex jijini Dar es Salaam, Tanzania. Leo ni tarehe 24 ya mwezi wa 8 mwaka 2024. Of course Young Africans watakutana saa 1 kamili na Vital'O, lakini pia CBE FC kutoka Ethiopia wenyewe watakutana na Sports Villa Jogoo, ambapo wanakaribishwa. Kumbuka tunafahamu kabisa Sports Villa waliweza kuchapwa na CBE FC ya nchini Ethiopia. So inaonekana kabisa kocha Miguel Gamondi ameonekana kuiogopa hii mechi na kuweza kumtuma msaidizi wake kwenda kukagua mazingira ya kule Ethiopia. Je, pengine yako salama kabisa mradi waweze kumchapa CBE kama akiweza kushinda kwa siku ya leo mapema kabisa na bila kupepesa macho. Bila kupoteza wakati, Watanzania wengine ambao watakutana leo ni APR FC ya nchini Rwanda versus Tanzania Azamfc ambao watakutana katika dimba la mitaa ya kwao. Hao wenyewe bwana, nikwambie kwamba kama ikipendeza, nisikize, kama ikipendeza, wakifeli au wakifaulu wanaweza kukutana na Piramidi, ambapo nafahamu kabisa JKU wenyewe walichapa goli 6, ambapo JKU leo wameweza kwenda katika dimba la kwao huko Misri. Bwana, waenda kutamatisha ratiba yao. Ni taarifa ambazo ni ngumu kweli kweli, kila mtu amekuwa na ungo wake. Bila kupoteza wakati, ngoja kutajia kikosi ambacho pengine kitapanda kwa siku ya leo, kikosi ambacho amekiandaa kocha Miguel Gamondi na kila mtu amekuwa na mitazamo yake. Tunafahamu kabisa Miguel Gamondi amekuwa akitoa hamasa kwa ajili ya kuweza kufanya vizuri katika mechi hizi hapa. Bwana, kikosi kijabadilika, ngoja nikusomee kikosi cha jeshi la watu. Jeshi la watu wazito kweli kweli. Golini kama kawaida anasimama Diarra ambaye jezi yake mgongoni ni namba 39, Yao Kouassi Attohoula jezi yake mgongoni ni namba 21, Kibabage jezi yake mgongoni namba 30, lakini pia Mwamnyeto kapteni jezi yake ni mgongoni ni namba 3, lakini pia Baka jezi yake mgongoni ni namba 4, Aucho jezi yake mgongoni ni namba 8, Maxi Mpia Nzengeli jezi yake mgongoni ni namba 7, Mudathiri ya jezi yake mgongoni ni namba 27, Dube Prince kutoka Zimbabwe yeye jezi yake mgongoni namba 29, lakini pia Stephane Aziz Ki Mwamba kutoka Ouagadougou, jezi kama kawaida ni namba 10, Magician huyu hapa. Chama Clatous kutoka Zambia, jezi yake mgongoni ni namba 17. Lakini pia substitution anasimama golini pale, namuona golikipa namba nyingine ni Homen, ni mwingine ni Dickson Job, Mkude, Nkane, Abuya, Pacome, Azizi Andambwile, Musonda, Mzize. E bana, hicho ni kikosi ambacho pengine kitakutana leo na Vital'O katika dimba la huko Azam Complex jijini Dar es Salaam, Tanzania. Kubwa zaidi, Young Africans wameweza kupewa na CAF ufunguzi wa mashindano haya ya CAF Champions League ambayo wanaweza kwa sherehe zao watazianza kuzifanya leo, na utashuhudia mambo yale yatakayotendeka pale katika dimba la Azam Complex jijini Dar es Salaam, Tanzania. Na nikwambie kwamba Presenter Rich nitakuwepo bwana, tuzungumze bwana, tuone kipi ambacho kimejiri. Nitakujuza A to Z kile ambacho kimetokea. Pengine mambo ni makubwa kweli kweli katika hatua ya hapa na pale. Nitakwambia kwamba kipi ambacho kime happen this time around. Nakwambia mimi ndugu yangu, mimi nimekuwa sikufichi, nimekuwa nikikupa exclusive interview zote ambazo zitatokea katika dimba la mitaa ya Azam Complex jijini Dar es Salaam, Tanzania. So ni jambo ambalo jema kabisa kwangu ambalo nimeenjoy na kufurahia kufanya vizuri kwa timu ya Tanzania hususan Young Africans itakuwa imedeserve kuhakikisha kwamba kwenda kutia hamasa na wanamwangalia yupi ambaye mpinzani wao watakutana katika dimba lolote. So big challenge ambayo Young Africans wamezidi sana kuifanya hususan katika mechi za kimataifa, na kila mtu anatamani kuona Young Africans kuweza kuchukua kombe na kuleta heshima. Wameamini kwamba rais wa klabu ya Young Africans hapo ndiye atatengeneza sifa yake kubwa kwamba yeye ni rais wa vilabu vyote hapa Afrika, yani chama chake kinaitwa ACA, ambapo yeye ndio boss, kwa maana vilabu vyote vya Tanzania yeye amini vya Afrika yeye amekuwa akivimanage. So ni jambo ambalo jema kweli kweli, na rais wa Yanga ameweza kupewa uongozi huo na rais wa CAF nikimzungumzia hapa namzungumzia Dr. Patrick Motsepe. Bana, ndivyo ambavyo nimekutajia kikosi kunani kwa siku ya leo saa 1 kamili. Kitajiri kipi? Mimi nitakuwepo pale katika dimba la Benjamin Mkapa kuendelea kukuripotia matukio ambayo yanatokea pale. Once again, mimi naitwa Presenter Rich, endelea kusalia kupitia Rich Media kwa kusubscribe kwa wingi, kwa kushare, kwa kulike na kwa comment. Nakwambia kwamba kila siku utakuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani. Of course, endelea kusalia hapa na tunazungumza ukweli na uhakika takriban 100% popote ulipo duniani. Rich Media ni chaguo la wengi.